Lakini pia kuna watu wameingia TikTok. Mara nyingi mimi siko TikTok, naingia mara moja sana, na ni kwa sababu muhimu sana TikTok. Na TikTok sasa, mahubiri yangu na vipande vyangu, masomo yangu yametrend sana TikTok, yanazunguka. Na kuna akaunti mbalimbali baada ya kuonekana kwamba mimi si dini na TikTok. Kwa hiyo mle ndani wamezalisha page mbalimbali, wametengeneza akaunti nyingi zinazohusiana na kila somo ninaloweza kuliposti YouTube, kulifundisha YouTube, wanalikata kana kwamba nimetoa somo jipya, nimetoa neno jipya. Kwa hiyo ile akaunti inaonekana, nikiposti YouTube anahamisha napeleka TikTok. Kwa hiyo inaonekana kabisa hii ni akaunti ya nani? Ya Pascal Cassian. Kwa jaribu kutofautisha. Ninaomba popote pale ulipo katika bara la Ulaya, bara la Afrika, uwe umeamini hujaamini, unataka kwenda katika nguvu za giza, tafadhali, mimi sihusiki kabisa na kuwapeleka watu motoni ama kuwapeleka watu Freemasonic. Naomba jamani, nitoe tamko hili, watu mlioko TikTok, mimi sihusiki kabisa kuwapeleka watu Freemason, kuwaelekeza njia za kishetani, kuwaelekeza njia za kuingia, namna gani uingie Freemasonic. Ninaomba sana popote pale mlipo, wewe unayenisikia unaweza ukakata kipande hiki kama umenielewa, ya kwamba mimi Pascal Cassian, umaarufu wangu, historia yangu nimeitoa kwenye interview, watu wamekatakata vipande na vipande hivyo vinavyohusiana kuongelea historia yangu ya Freemason zimebandikwa namba kana kwamba mimi nawaunganisha watu kuwapeleka katika chama cha Freemason ili wapate maisha mazuri. Tafadhali, nimekuja kutoa hili tamko kupitia mitandao yote ya ulimwengu ya kijamii. Mimi sihusiki kuwapeleka watu kwa shetani, sihusiki kuwapeleka watu Freemason, sihusiki kuwaunganisha watu na utajiri wa nguvu za giza. Mimi natoa historia kuwasaidia watu wasiende kwenye imani hizo za giza, wasitekwe na mwovu shetani. Maisha ya muda mfupi ni ya hasara tupu, na ndivyo nimekubalia, nimeamua kuwasaidia watu kwa njia hiyo. Ninaongea na vijana ambao wanaonitazama, sihusiki kukuunganisha Freemason, bali ninahusika kukuondoa katika mawazo ya kukata tamaa na kumwendea shetani umsujudie. Mali zako au kama utazipata hazitakuwa za furaha. Ni maisha ya muda mfupi na ni ya tabu na ya wasiwasi na ya hofu. Lakini maisha halisi ni ya kumwamini Kristo kama nilivyomwamini Kristo. Yeye yuko juu ya Freemasonic, yeye yuko juu ya umaskini, yeye yuko juu ya kila aina ya mtu duniani anayejitapa yana nguvu yeyote. Mungu yuko juu, Kristo yuko juu, Mungu yuko juu ya kila kitu. Mungu anazo fedha, Mungu anayo magari, Mungu anayo majumba, Mungu anayo afya, Mungu anayo uponyaji, Mungu anayo sekta ya ulinzi. Na ndio maana shetani alipokuja katika upande wa kunivuruga, kutafuta njia ya kuniua. Kumbuka hapa nilipo nimekaa, niko nazungumza na wewe, miaka kadhaa sasa imepita, ninaishi na viungo bandia kwenye mwili wangu. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Nipende kukusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahala pale ulipo katika bara la Ulaya, bara la Afrika, wewe ambaye umeendelea kunifuatilia. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa sababu amezidi kutupatia tena uzima. Inawezekana inaweza ikawa ni mchana kule unakonitazama, ama usiku ama asubuhi, lakini hapa nilipo ni majira ya usiku. Hapa niko katika nchi ya Tanzania. Wewe rafiki yangu ambaye umeendelea kuongezeka katika channel yangu ya YouTube na katika peji zangu mbalimbali, unaponitazama sasa hivi, Mwenyezi Mungu apate kukubariki. Nimekuwa na taarifa moja ambayo ni njema ya kwamba kuna lile toleo letu ambalo tulikuwa tunalisubiri linaloitwa Kiapo cha Damu. Kiapo cha Damu ni albamu ambayo tumeingoja muda mrefu na sasa tayari inaenda kutoka, na watu wengi wamesubiri katika mataifa mbalimbali. Kwa kweli watu wameingoja, na ninajua sababu ya kungoja ni kwa sababu ya majira ya Mungu yalikuwa hayajafika, na kila jambo Mungu analisema ni kwa majira yake. Ni majira ya hii albamu kutoka, lakini ndani ya majira hayo kuna watu wanaenda kufunguliwa. Kwa kuna watu ambao Mungu amesema wajiungamanishe ndani ya majira hayo. Kuna watu wameomba, wamelia, wamesubiri majibu kwa Mungu miaka mingi, lakini majira ya kutoka kwa albamu hiyo na ndiyo majira ya watu kwenda kufanikiwa kutoka katika maombi yao.
Kwa hiyo wakati wanaomba maombi hayo miaka mingi, ndivyo sasa Mungu katika majira haya anaenda kuachilia majibu yao. Wakati albamu hii inatoka kwenye majira haya, na ndiyo majira ya watu kutoka kwenye changamoto kujibiwa maombi kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo wewe unaweza ukatumia hiyo nambari ya simu ambayo Mungu anaweza akakutana na wewe kwa njia ya kusapoti ama kushirikiana na mimi kwenye upelekaji, usambazaji wa hii albamu, kwa sababu albamu hii tumeiandaa kwa gharama nyingi, miaka mingi. Kwa hiyo tunahitaji ifike masokoni, tunahitaji ifike vijijini, tunahitaji ifike television, kwenye mitandao, kila mahara lazima iwafikie wale waliolengwa kuweza kuwabadilisha. Kwa hiyo wewe ndiyo Mungu anakutaka, kama vile Yona alivyomtuma kuelekea kule Ninawi. Na alipofika kule Yona Ninawi, aliweza kuwaokoa wengi sana kwa njia ya kuwahubiri. Kwa hiyo natamani kusema kitu kimoja. Bwana ametamka uweze kufanya hivyo kupitia hiyo M-Pesa ili kusudi uweze kwenda kukutana na Mungu katika maombi na vilio vyako. Kwa hiyo ni jukumu lako sasa la kuweza kujua utamgusa vipi Mungu. Unajua kuna watu wanadhani kwamba kutoa ni kile ambacho kidogo ulicho nacho, basi unabakiza kingine. Kutoa hata kama unacho kidogo, Mungu anahitaji utoe. Katika kutoa, Mungu haangalii wingi ama uchache wa vitu ulivyo navyo. Kumbuka, Mungu ni mfano wa kwanza kumtoa mwanaye. Biblia inasema alikuwa na mwanaye pekee aitwaye Yesu Kristo, lakini yeye alimtoa mwanaye wa pekee huyo huyo, manake hakubakiwa na chochote mbinguni, bali huyo mwanaye akamtoa akaja kwetu sisi. Kwa hiyo hakuangalia kwamba na kitu kimoja. Kwa hiyo ni kielelezo tosha hata wewe mwenyewe unapoamua kutaka Mungu akakuguse, fanya kwa kile ambacho Mungu anahitaji umshangaze. Nimeona mengi sana kwenye maisha yangu juu ya kitendo cha kutoa. Mimi nimefanikiwa katika kutoa, nimebarikiwa katika kutoa, nimepewa familia, nimepewa watoto katika kutoa, nalea watoto na kufanya vitu vingi ambavyo Mungu kanitendea kwa njia ya njia mojawapo tu ya kutoa. Katika kutoa hakuna hasara. Katika kumtumikia Mungu, katika kufanya vitu vyote hakunaga hasara. Hautajuta katika maisha yako. Unaweza usipate matokeo leo, lakini Mungu huwa sahau sadaka yako. Basi Mungu akufanikishe na uisikie sauti hii ya majira ya Mungu ya kwenda kukutoa kwenye changamoto zako. Hivyo basi, maeneo ambapo ulipo unaponitazama, unaweza ukatumia tu hizo namba za simu na Mungu atakubariki na atakutana na wewe. Na wakati unafanya hivyo, tamkia sadaka yako hiyo, Mungu unataka afanye nini? Lakini leo ninalo jambo moja ambalo kidogo ni la huzuni, ambalo mimi nimeamua sasa nilitoe ndani ya nafsi yangu. Unajua, kama watumishi wa Mungu huwa hatuna kujibu kitu ama kuongea kitu papo kwa papo, huwa tunalipatia uvumilivu kwanza jambo. Kwa kuna jambo ambalo kidogo kwangu limeendelea kukulukuta ama kusumbua nafsi yangu, nikaona ni vyema zaidi nirejee kuja kulizungumza ama kulitahadharisha katika peji yangu ama katika ulimwengu mnaponitazama. Kwa hiyo jambo hili kabla tujaenda kulizungumzia, natamani tupate kuomba. Funika macho tupate kuomba. Baba yangu, ninakushukuru tena katika majira ya siku ya leo ninapoenda kuzungumza na watoto wako, watu mbalimbali watakaonitazama na watakaotazama hii clip ama hili somo, ninakusihi na kukuomba Mungu, zungumza nao, waelimishe kwa kupata ufahamu. Lakini zaidi Baba, wasaidie kila mmoja ambaye anayetazama hapa akapate kushare, akawatupie hii linki watu wengine ili wapate hii taarifa, kwa sababu ni taarifa ambayo kidogo inahitaji watu wapate kuelewa, na watakapoelewa itakuwa imesaidia watu wengine wasipate kupotea. Baba, asante kwa sababu umeleta neema hii ili kusudi wote tupate kukutumikia wewe. Tunapochukua nafasi ya kushare linki kwa watu wengine, nasi ukapate kutubariki, na wengine watakapokuwa wanaendelea kuungana pamoja nami katika huduma hii, nenda ukawaguse na kuwabariki. Kila mmoja atakayetoa sadaka kwa ajili ya kujiunganisha katika kazi yako katika muda huu, Baba, naomba pia ukamguse katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Sasa basi, ninalo jambo moja ambalo nimeona nilitahadharishe, ambalo limenihuzunisha kwa muda mrefu sana.
Kadri siku zinavyoelekea, mitandao ya kijamii imeendelea kuwa mingi. Tulikuwa hatuna TikTok, TikTok imeibuka. Tulikuwa hatuna Snapchat, Snapchat imeibuka. Yani tulikuwa na Facebook tu. Mtu ulikuwa ukiamka asubuhi unaingia Facebook, na Facebook ndio ilikuwa mtandao mkubwa duniani. Lakini kadri zilivyokwenda, tumepata WhatsApp, tumepata Instagram, tumepata Twitter, tumepata vitu mbalimbali. Kwa hiyo kuna mitandao tofauti tofauti inatokea. Sasa jambo ambalo limeendelea sana kupitia hii mitandao ya kijamii. Kumbuka mtandao nimeshakufundisha, vyote hivi ni shetani ameviunda. Ni mitandao ambayo hatukwepi kuitumia, lakini adui shetani anaitumia kwa ajili ya kazi yake ya kufanikisha mambo yake. Kwa hiyo ndani ya mitandao ya kijamii kuna watu ambao watatapeliwa ama watakokotwa na shetani kupelekwa katika nguvu za giza kupitia manabii na mitume ambao wanahusika kufanya vipindi vyao, wanahusika kufanya mahubiri yao, wanahusika kufanya injili kwa njia ya mitandao. Sasa kuna wengi maisha yao yamekuwa ni ya kufata mitandao. Akiamka asubuhi ana mitandao, akiamka mchana ana mitandao, akitoka kazini ana mitandao. Kwa hiyo na hivyo hivyo hawa wanaojihusisha na mitandao, kuna wachungaji matapeli, kuna mitume matapeli, kuna manabii matapeli, kuna wainjilisti matapeli, waimbaji matapeli, na hata matapeli wasiokuwa na sekta yoyote ya kiroho, kuna matapeli ndani yake. Kwa sababu mtandao ni kama dunia, imewaleta watu wote sehemu moja, na kila mmoja yuko huru ya kufanya chochote kwenye ule mtandao. Sasa katika muongezeko wa mitandao huu kumeibuka mambo kadha wa kadha. Sisi ambao tumeendelea kutumia mitandao toka muda mrefu kutokana na huduma tunazozifanya kuwahudumia watu wengi. Sasa sikiliza vizuri, jambo ambalo limenisikitisha na limeendelea kunisikitisha kutokana na historia yangu ya maisha ambayo imeendelea toka mimi niingie katika mashindano ya Bongo Star Search katika nchi ya Tanzania. Nadhani historia yangu nimeiweka wazi sana kwenye social media. Nimeiweka wazi kwa lengo la kuwasaidia vijana waliovunjika moyo, kwa lengo la kuwainua watumishi wa Mungu ambao wamekata tamaa, kwa lengo la kuwaimarisha watu ambao imani zao ni za kawaida, ziko chini au zimekufa kabisa. Kwa hiyo nimeiweka historia yangu wazi kwa lengo la kuimarisha imani za watu au kuamsha shauku ya kumtumikia Mungu kwa kila mtu ambaye anatamani kumtumikia Mungu. Kwa nia yangu ya kuweka wazi historia yangu na maisha yangu ya nyuma ni kuamsha hisia za kitumishi kwa watu wa Mungu ambao wanahisi wana wito wa kumtumikia Mungu, lakini imani zao zimekufa. Kwa hiyo kupitia historia yangu, shuhuda zangu, maisha yangu Mungu alikonipitisha, kwa sababu Mungu ametupitisha ama amenipitisha kwenye haya maisha kwa lengo la watu wengine kuwafaidia, kwa sababu sisi tunategemeana. Sasa historia yangu, moja ya kipengele ama moja ya package ya sehemu ambapo Mungu alinipitisha kwenye maisha mpaka hapa nikawa Cassian, ni maisha ambayo ni ya kifreemasonic. Maisha ya Freemasonic ni baada tu ya kutoka kwenye package nyingine ambayo Mungu aliruhusu pia niipitie hapo awali. Ilikuwa inajulikana kama Bongo Star Search. Yaani chanzo cha mimi kuwa mtu maarufu ilikuwa ni kupitia Bongo Star Search, mashindano yanayofanyika katika nchi ya Tanzania kwa kila mwaka. Na mimi ndio niliibuka kuwa mshindi ambaye kidogo niliweka tashwishi ama niliweka maswali sana kwa ulimwengu au kwa watu mbalimbali walikuwa wananifuatilia katika mabara ya Afrika walipotazama kupitia mashindano haya Bongo Star Search yanajihusisha na usakaji ama utafutaji wa vipaji vya uimbaji. Sasa basi, kwa hiyo hapo ndipo nilipoanzia maisha yangu ya kuwa mtu maarufu. Kwa hiyo tunaiweka hiyo package ambayo Mungu aliruhusu nipitie, na Mungu aliandaa mashindano hayo kwamba atapitia humu mtumishi wa Mungu, Na baada ya kupitia humu huyu mtumishi wa Mungu, basi na ndipo sasa atakuja kuwa mtu fulani. Lakini kabla hajawa mtu fulani, kuna package nyingine ambayo Mungu aliiandaa kwamba lazima nikupitishe huku, upaelewe huku, upite huku. Ni kuhusiana na maisha baada ya kutoka Bongo Sasa. Nishakuwa na pesa, nishakuwa na jina, nishakuwa mtu maarufu, nishakuwa mtu ambaye nina akili ya kidunia, nishakuwa ni mtu ambaye pia ninatazama na watu maelfu, jina langu limebadilika. Kwa kutoka katika hiyo hali na hiyo stage, nilienda kwenye package nyingine ambayo Mungu aliruhusu nipitie, ni kuingia katika mikono ya waabudu mashetani. Na ni miongoni mwa watu ambao Tanzania ni wa kwanza kuamua kusema ukweli kwa ujasiri kuhusiana na maisha ya giza, na ndiyo Mtanzania wa kwanza ambaye niliyojitokeza. Inawezekana wapo wengi ambao wamefanya hivyo, lakini hawakukubali kujitokeza hadharani kwa kuogopa mauti ama kwa kuogopa kifo. Lakini kwa sisi ambao, mimi binafsi, kwa kuwa nilimwamini Kristo katika kuokolewa kwangu mimi na kubadilika kwangu, nilimwamini Kristo anaweza kushindana na nguvu ya giza iliyo juu ya jambo lolote duniani. Kwa niliamini aliye ndani yangu ni mkuu kuliko upande wa pili, ni mkuu kuliko Freemason, ni mkuu kuliko mashetani, ni mkuu kuliko wachawi, ni mkuu kuliko wa maraisi, ni mkuu kuliko waganga. Kwa hiyo aliye ndani yangu, aliye juu yetu ni mkuu kuliko pande zote za nguvu za giza. Kwa hiyo hicho ndicho kilichonipa nguvu ya mimi kusimama Afrika ama Tanzania kusema nimetoka kwenye haya maisha na ninaamua kuyazungumza na kuweka wazi, tofauti na vile ambavyo walivyoandaa wakina Michael Jackson. Wakina Michael Jackson waliweza kujaribu kutafuta surprise, kuwa surprise Freemason, lakini wakaendelea kujihusisha ili waweze kuwa surprise kwenye matamasha. Kumbuka Michael Jackson alikuwa akiandaa tamasha ili kujiondoa kwenye hizo imani na kuainisha ukweli na kufunua ukweli na kwamba anahitaji kutoka, lakini mfumo alikuwa anataka atoke, ilikuwa anatamani kusurprise ulimwengu. Ndio maana katika maandalizi ya show yake ya mwisho, tamasha lake lililokuwa kubwa, maandalizi hayo yalivuja, zile siri zilivuja. Kwa hiyo waliweza kumuwai, walimtiming, na ndipo wakasababisha mauti, na mauti yake ikawa ya kutatanisha, na aliuawa na daktari wake ambaye ndo alimwamini kuwa akikimbia hospitali kote kule. Kwa hiyo daktari wake yeye ambaye ndo anamuuguza. Kumbuka Michael Jackson alikuwa ni mtu bilionea, alikuwa na fedha chafu ambazo alimiliki kutoka katika nguvu za giza. Sikiliza nikuelekeze kitu. Kwa hiyo yeye alimiliki madaktari 50 pekee, ambao ni madaktari 50, kwamba akiamka asubuhi ilikuwa ni lazima daktari, kila daktari anafuatilia kiungo chake. Kama ni kichwa, ni daktari wa aliyesomea tu kichwa, yeye anaangalia kichwa, anakijaribu kukifanyia research kichwa cha Michael Jackson, kama kimepata shida, kimefanyaje. Je, moyo, mtu wa daktari aliyesoma moyo alikuwepo, daktari aliyesomea miguu alikuwepo, daktari aliyesomea mikono alikuwepo, daktari aliyesomea tumbo alikuwepo, daktari aliyesomea mgongo alikuwepo, daktari aliyesomea nywele ya Michael Jackson alikuwepo, daktari aliyesomea tu ngozi kwa Michael Jackson alikuwepo, daktari aliyesomea kifua kwa Michael Jackson alikuwepo, daktari aliyesomea habari ya upumuaji kwa Michael Jackson ilikuwepo, daktari aliyesomea mifupa kwa Michael Jackson alikuwepo, daktari aliyesomea usingizi kwa Michael Jackson alikuwepo. Kitanda cha Michael Jackson kilikuwa na uwezo wa kumwamsha, kinamwamsha, na kama anajisikia tofauti kitanda kitampa taarifa. Na ndivyo jinsi Michael Jackson alitamani kuishi karne moja. Yaani lengo lake la kufanya hayo yote, kwa sababu fedha alikuwa nazo na aliamini katika upande wa pili huko wa giza ana uwezo wa kufanikisha kuishi karne moja. Lakini haikuwa hivyo, kwa sababu ratiba za Mungu ziko juu ya upande wa giza, kwa sababu Mungu ndo mwamuzi.
Iwe unamiliki vyeo vikubwa katika alama za giza au unamiliki vyeo vikubwa katika alama yoyote ya ulimwengu hapa, rahisi, ratiba za uhai wako ziko mikononi mwa Mungu. Mungu akiruhusu ishi karne moja bila mbwembwe yoyote, unaweza ukaishi. Mungu akikataa, hata ufanye nini, kama ilivyotokea kwa Michael Jackson. Kwa hiyo walimtime Michael Jackson na aliuawa na daktari wake aliyemwamini wa nyumbani mwake, na alimchoma sindano ikawa ni ya sumu. Lakini kesi za ma Freemasonic, kesi za mashetani hao, kesi za Masonic au majesus ama Illuminati. Kumbuka hivi ni vitengo vitatu vya shetani tofauti. Kwa hiyo kuna watu wanachanganya Illuminati na Freemason na majesus. Vitengo vitatu vya shetani vinavyofanya kazi katika matakwa tofauti tofauti. Kwa lazima utofautishe hapa. Sasa walimtime kabla ya tamasha, kwa sababu ndivyo alivyokuwa amekusudia aweze kufanya nini? Aweze kutoa uwazi wa maisha hayo na kuachana nao. Lakini walimwahi kabla hajawafunulia siri hadharani, na ndicho kilichotokea, walimuua na kumpoteza kwenye formula ya ulimwengu huu. Sasa basi, mimi nimejaribu kuyafanya haya na kuyaeleza haya na kuendelea kuwa hai kwa sababu Kristo ambaye ana uwezo wa kukupigania ni yeye mwenyewe. Anaweza kulinda kwenye uhai wako. Biblia inasema tumefichwa uhai wetu katika viganja vya nani? Vya Kristo, katika mikono ya Mungu. Uhai wangu nilipoamua kumpokea Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha yangu, ulifichwa kwenye viganja vya Kristo. Kwa sikuwa na hofu, na hata sasa sina hofu. Na ndio maana niliendelea kuhubiri kwenye mikoa na mikoa na mikoa, vijiji, wilaya, kila mahala nimekwenda kuipeleka Injili na ukweli kwenda kuelezea. Kwa hiyo historia yangu duniani nimeipeleka kuhusiana na maisha ya giza kule, na nimeendelea kuzungumza vitu vikubwa ambavyo vimeniletea athari. Na ninapozungumza haya, na injili yangu kwenye ulimwengu huu imekuwa ya tofauti, na nimekuwa adui wa watu kwa sababu hawanielewi, wanahisi ufahamu na fikra na yani impact ya ufahamu wa kuijua hii dunia kwamba tunaweza tukafanana. Kwa hiyo ndiyo maana hata katika mataifa ulimwenguni, katika ulimwengu huu, miongoni mwa watumishi ambao sieleweki, ambao imekuwa ngumu kunielewa watu, yani imekuwa ngumu, imekuwa vita, ninapambana na watu mbalimbali kwa sababu ufahamu wao umekuwa mdogo wa kuelewa mambo ya ulimwengu yanavyokwenda, lakini pia kulielewa neno la Mungu. Kiukweli, kama Mungu akikujalia kukutoa katika giza, namna alivyoniokoa Mungu, ndiyo maana katika kumtafuta yeye nimemtafuta kwa bidii sana. Kwa nini? Nimejifunza kutafuta ukweli ili nisije kupotea zaidi. Kwa hiyo kama nimetoka huko, imebidi ni ndipo ukweli zaidi kutafuta katika neno lake na kuielewa Biblia na fasiri zake, kuelewa maana ya imani na utakatifu. Kwa baada ya kutoka najua hivi, kama ninatoka huko katika imani za giza, nini nimebakisha? Kama ninaenda huku, napaswa kujua kweli kweli, kwa sababu pia unapokwenda katika ibada za mashetani kule, ndipo unaambiwa kujua kwanza unayemwabudu, upate experience. Watu wengi wanadhani kwamba ukiingia masoni kipale pale unapata hela. Ni tofauti, hao ni matapeli wanakudanganya. Ko najaribu kukuelewesha, lazima hata yeye mwenyewe umjue, ufahamu structure za kule, ufahamu mipaka ya kule, ufahamu information za kule, ufahamu mikakati ya kule, ufahamu malengo na kazi na mikakati iliyoko yote uifahamu, na baba yako umjue unayemwabudu, ujue yule ambaye bosi wako umfahamu, ndipo utapewa nafasi unayoitaka na maisha unayoyataka. Kwa hiyo sio rahisi kwamba unajicommunicate dakika mbili umeshapata milionea. Na hapa ndipo wengi nataka kuwaweka sasa hapa, lengo la kukueleza haya yote ni kuja kukutahadharisha. Sasa kwa sababu nimeendelea kufundisha habari ya Freemason kimashetani, sasa vipande mbalimbali vya interview ambavyo nimehojiwa na waandishi wa habari. Waandishi wa habari nimekuwa nikijaribu kueleza hususan katikati ya hapa, wakati nimeachia albamu ya Waachieni Watu. Kwa hiyo Waachieni Watu imesababisha nikafatwa na waandishi wa habari wengi sana katika taifa letu hili la Tanzania.
Kupokea simu na interview mbalimbali. Sasa hii kitu imesababisha sana hicho kitu. Sasa imenipelekea ikabidi niwe na mega vipande vidogo vidogo vya historia yangu, kwa sababu historia ni kubwa, nimeendelea kuielezea miaka na miaka. Umeelewa vizuri. Lakini kwa sababu kuna vitabu vinakuja vinavyoelezea maisha yangu kiujumla, ambao vitasomwa na wanangu, vitasomwa na historia, vitabaki kama kumbukumbu hata kama nimetoweka duniani kabla ya Yesu hajarudi duniani. Kwa kama nitatoweka kabla ya Yesu hajarudi duniani, kutakuwepo na vitabu ambavyo vitakuwepo, watoto watasoma, kizazi kinachokuja watasoma, watajifunza na imani zao zitaongezeka. Kwa sababu ulimwengu unaokuja ni ulimwengu ambao umetapakaa mashetani, na hata sasa tulivyo hapa tunapishana na mashetani kwa asilimia kubwa. Wanawake wengi ni mashetani, vijana wengi ni mashetani, mabinti wengi ni mashetani, wachungaji wengi ni mashetani, manabii mashetani. Yaani watu mbalimbali tunapishana na ulimwengu wa giza, bado tu hujajidhihirisha kwa macho ya nyama, kila mmoja aweze kuona, na utapitishwa na utalazimishwa kwa nguvu kama mikakati jinsi ilivyo. Sasa jambo ambalo nimetaka kusema hivi, kutokana na interview nyingi ambazo nimezifanya, sasa kuna watu wamekatakata vipande vinavyoelezea maisha yangu ya Kifrimason. Sasa wamekatakata sasa katika vitu ambao vina mtandao ambao umekuwa ni wa kishetani ambao huwaga na uzungumzia. Nilitaja masomo yangu baadhi na kuelezea mitandao ya mashetani ambayo inaharibu dunia. Mmojawapo ambao shetani amekusudia kuwadaka maelfu wengi ni TikTok. TikTok ni mtandao ambao hutakiwi kabisa kumruhusu mtoto aweze kuingia kuanza kufanya research kuangalia TikTok. TikTok ni mtandao wa kuzimu na umevuruga wazee, umevuruga watu mbalimbali, imani zao zimeharibiwa, zimenyonywa mle ndani. Sasa TikTok kuna tabia ya kuweka vipande vidogo vidogo na kuvikatakata na kuviunganisha. Kwa sababu huko ndiko ulimwengu uliko sasa hivi ni TikTok, TikTok, TikTok. Sasa huko wameunganisha vipande vyangu vinavyoelezea historia yangu ya Kifrimason. Sasa hivi vipande alafu wanabandika namba za simu za watu matapeli wanaonitumia mimi kupitia historia na maisha yangu, kwa sababu ni mtu maarufu ambaye anajulikana kwenye ulimwengu. Kwa hiyo wanapoona hivyo kwa haraka haraka mtu, kwa sababu watu wameharibikiwa na maisha, watu wamevurugwa na maisha, kwa hiyo hana kufuatilia ama kupembua ama kufuatilia kwa kina, anakichukua kile kile kipande kwa sababu kimeelezewa na namba zimetajwa pale, wanajua ni namba zangu mimi. Kwa hiyo ina maana kuna watu wameendelea kutapeliwa kwa njia ya jina langu, kwamba wanaambiwa mimi, yani nimetumika mimi kama vipande vidogo vidogo. Kwa hiyo hivyo vipande ndivyo vimesababisha maelfu na maelfu wametapeliwa ulimwenguni, kwa sababu kunako watu ambao wanatamani kuendelea kuingia katika maisha yao ya kishetani, lakini hawana opportunity ama njia, hawajui wafanye nini. Na kwa sababu watu wengi na vijana wameharibikiwa, wanatamani kuishi maisha hayo mazuri, hata kama ni ya muda kidogo, lakini wafurahie maisha kidogo. Na ndivyo vijana walivyokata tamaa ya maisha katika ulimwengu wa giza. Kwa hiyo kupitia interview hizi zimesababisha wengi wametapeliwa. Kwa hiyo nimekuja hapa mbele yenu kutoa angalizo. Tafadhali, utakapoona trending yoyote ya clip yoyote inayohusiana na mimi imekatwakatwa vipande, watu wametengeneza peji zao. Kuna watu ukienda Facebook, ukiandika Pascal Cassian, utakutana na peji za watu wengi ambao wametengeneza akaunti za Facebook ili kuwatapelia watu au kutafuta followers. Kwa lazima uwe makini katika hilo. Lakini pia ukienda Instagram utakutana na akaunti nyingi za Instagram zinazotumia jina langu la Pascal Cassian. Kwa hiyo ina maana hapo pia kuna watu wanatafuta followers, lakini sio Pascal Cassian mwenyewe, au wanatafuta kuwatapelia watu kwa njia ya jina langu. Lakini pia kuna watu wameingia TikTok. Mara nyingi mimi siko TikTok, naingia mara moja sana, na ni kwa sababu muhimu sana TikTok. Na TikTok sasa, mahubiri yangu na vipande vyangu, masomo yangu yametrend sana TikTok, yanazunguka. Na kuna akaunti mbalimbali baada ya kuonekana kwamba mimi si dini na TikTok. Kwa hiyo mle ndani wamezalisha page mbalimbali, wametengeneza akaunti nyingi zinazohusiana na kila somo ninaloweza kulipost YouTube, kulifundisha YouTube, wanalikata kana kwamba nimetoa somo jipya, nimetoa neno jipya. Kwa hiyo ile akaunti inaonekana, nikiposti YouTube anahamisha napeleka TikTok. Kwa hiyo inaonekana kabisa hii ni akaunti ya nani? Ya Pascal Cassian. Kwa jaribu kutofautisha. Ninaomba popote pale ulipo katika bara la Ulaya, bara la Afrika, uwe umeamini hujaamini, Unataka kwenda katika nguvu za giza, tafadhali, mimi sihusiki kabisa na kuwapeleka watu motoni ama kuwapeleka watu Freemasonic. Naomba jamani, nitoe tamko hili, watu mlioko TikTok, mimi sihusiki kabisa kuwapeleka watu Freemason, kuwaelekeza njia za kishetani, kuwaelekeza njia za kuingia, namna gani uingie Freemasonic. Ninaomba sana popote pale mlipo, wewe unayenisikia, unaweza ukakata kipande hiki kama umenielewa, ya kwamba mimi Pascal Cassian, umaarufu wangu, historia yangu nimeitoa kwenye interview, watu wamekatakata vipande na vipande hivyo vinavyohusiana kuongelea historia yangu ya Freemason zimebandikwa namba kana kwamba mimi nawaunganisha watu kuwapeleka katika chama cha Freemason ili wapate maisha mazuri. Tafadhali, nimekuja kutoa hili tamko kupitia mitandao yote ya ulimwengu ya kijamii. Mimi sihusiki kuwapeleka watu kwa shetani, sihusiki kuwapeleka watu Freemason, sihusiki kuwaunganisha watu na utajiri wa nguvu za giza. Mimi natoa historia kuwasaidia watu wasiende kwenye imani hizo za giza, wasitekwe na mwovu shetani. Maisha ya muda mfupi ni ya hasara tupu, na ndivyo nimekubalia, nimeamua kuwasaidia watu kwa njia hiyo. Ninaongea na vijana ambao wanaonitazama, sihusiki kukuunganisha Freemason, bali ninahusika kukuondoa katika mawazo ya kukata tamaa na kumwendea shetani umsujudie. Mali zako au kama utazipata hazitakuwa za furaha. Ni maisha ya muda mfupi na ni ya tabu na ya wasiwasi na ya hofu. Lakini maisha halisi ni ya kumwamini Kristo kama nilivyomwamini Kristo. Yeye yuko juu ya Freemasonic, yeye yuko juu ya umaskini, yeye yuko juu ya kila aina ya mtu duniani anayejitapa yana nguvu yeyote. Mungu yuko juu, Kristo yuko juu, Mungu yuko juu ya kila kitu. Mungu anazo fedha, Mungu anayo magari, Mungu anayo majumba, Mungu anayo afya, Mungu anayo uponyaji, Mungu anayo sekta ya ulinzi. Na ndio maana shetani alipokuja katika upande wa kunivuruga, kutafuta njia ya kuniua. Kumbuka hapa nilipo nimekaa, niko nazungumza na wewe, miaka kadhaa sasa imepita, ninaishi na viungo bandia kwenye mwili wangu. Madaktari walisema haitachukua muda mrefu nitakuwa nimeondoka duniani. Nadhani wakati familia yangu tulikuwepo na ilikuwa wanaambiwa kwamba yani nitoe nini vile, labda kama ni urithi, kwa sababu nitapotea muda si mrefu, kwa sababu hali niliyokuwa nayo, kwa mfano nilipokuwa nimelazwa Dodoma, ilikuwa ni mbaya sana. Lakini kiukweli hii ni hali tu ya kibinadamu, lakini shetani alikuwa amekusudia kuniondoa duniani. Kumbuka mkono ulifyatuka, kumbuka kiuno kilivunjika, kumbuka paja lilivunjika, kumbuka goti lilitoka, kumbuka kibofu cha mkojo ndicho kilichosumbua kuliko viungo vyote katika mwili wangu. Kumbuka pia, nataka nikwambie kitu kimoja kwamba utumbo mdogo ulikatika katika vipande vitatu. Lakini katika yote haya Mungu leo anaendelea kunifanya na kuimarika, na afya yangu kama unavyoiona inaendelea kuwa vyema. Takribani sasa ni miaka imeelekea 5 nikiwa namtumikia Mungu pamoja na viungo bandia. Wapo watu mbalimbali ambao nililazwa nao hawaliugua kidogo tu, lakini wamekufa. Lakini Kristo tunapomtegemea, neema yake inatujalia. Ukombozi hauwezi ukakomboleka kwenye maisha ya kishetani pasipo Kristo. Wewe ambaye uko kwenye maisha mabaya ya giza, usiogope kutoka kwenye nguvu za giza kwa kuogopa masharti kwamba yatakuharibikia. Yupo Kristo aliye na damu ya thamani iliyo na masharti yote yani ina nguvu ya kuzuia masharti yasikupate. Kuna mabaraa ambayo umeambiwa ukivunja masharti haya utapata shida, lakini damu ya Yesu ina nguvu ya kuharibu maagano yote, kwa sababu damu ya Yesu ilifanya agano na wewe mwenyewe, ilifanya agano na ulimwengu, ilifanya agano kila mmoja anayemwamini Kristo. Damu yake iliyomwagika msalabani, yale maagano yake yote ambaye ameagana mwovu shetani, ya kwamba ukitoka kwa shetani hautakaa salama, damu ya Yesu inakutakasa na inakupa nguvu, inakupa uzima, na utainuka na utatembea, mali zako zitaishi na wewe utaishi, watoto wako wataishi, na wewe utasimulia kama navyosimulia hivi. Kuna watu wengi wanaogopa kutoka Freemason. Kuna watu wanaogopa kutoka katika nguvu za giza. Kuna watu wamefanyiwa vitu na waganga wa kienyeji, wengine wameua ili watajirike, kama tulivyokuwa tunafanya katika imani hizo.
Kwa hiyo nataka nikwambie, pamoja na kwamba umeua, masharti yako mengi, vyote vyote vile ambavyo wewe unavionelea, Yesu anaweza kukuficha. Yesu ana nguvu. Yesu ana uwezo jamani. Sijui nizungumze nini unayenitazama hapa. Yesu ana nguvu. Nazungumza, Yesu ana ulinzi, tena ana nguvu zilizo si za kawaida. Anatisha Mungu. Yesu ana nguvu, anatisha kwenye maisha yetu. Oh. Unaogopa sijui utaharibikiwa maisha? Hakuna. Ukimwamini Kristo utaendelea kuwa na maisha mazuri. Usiogope kuwa maskini eti nikitoka ndo nitafilisika. Au filisiki kwa jina la Yesu. Vyote vinavunjika. Ile siku tu nasema nimekubali kukupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, maisha yote yanabadilika. Hata shetani atashangaa, Freemason watashangaa, watainuka hawatakuweza, watasimama hawatakuweza, watapanga ajali hawatakuweza. Kristo ana nguvu kwamba hata kama ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, Biblia inasema gongo lake na fimbo yake yeye hufanya nini? Hunifariji. Kwa hiyo sijawahi kuona Mungu mimi ameshindwa kwenye maisha yangu. Nimemwona Mungu sana kwenye maisha yangu, kwenye familia, kwa watoto, kwenye maisha, information zote, kwenye mapito yangu ambayo nimeyapitia, nimezidi kumwona Mungu. Kwa hiyo sina woga na sina wasiwasi na maisha. Na wasiwasi na maisha kwamba watoto watasoma nini, sina. Kama Mungu kaniokoa katika majanga ya kutisha, hasa nitaanza kuogopa juu ya habari ya kesho ya watoto wangu? Sina uoga. Kikubwa ninachokiamini tu kwamba watoto wangu wakuwe katika maadili ya kumwamini Kristo peke yake, kwa sababu zawadi pekee ambayo tunaweza kuachia watoto kwenye ulimwengu huu kabla hatujaitwa na Mungu kufa au kulala mauti, zawadi pekee ambayo unapaswa kumwachia mtoto wako, urithi wa pekee, sio mali, umenielewa? Sio elimu. Kuna watu wanadhani mtoto urithi wa pekee ni elimu. Usidanganywe dunia ya leo. Dunia ya leo unaweza ukawa na elimu na ukaishi maisha mabaya, pamoja na kwamba una hela au una amani. Umeelewa vizuri? Lakini pia mali sijui chochote kile unamrithisha mtoto. Zawadi pekee ambayo ya kumwachia mtoto kwenye ulimwengu huu, fanya uwezavyo, ni Kristo. Imani, kumjua Kristo, kuijua imani ya kweli. Hiyo ndiyo zawadi pekee ya thamani kwa watoto wako, kwa familia yako na wajukuu wako. Kizazi chako ukitaka kije kukifurahia, walisishe swala la kumjua Kristo. Hilo ndio pigania kufa na kupona. Katika muda tunaoendea huu, nigusie kusema kwamba ninapoenda kumalizia hili jambo niongezee na vitu vingine. Ulimwengu tunakoelekea, kumbuka shetani anaandaliwa na anaandaa kundi lake. Shetani anaandaa kundi lake na watu wake katika ulimwengu. Mashuleni watu wataambiwa kwenda shuleni watoto, na hii kitu imeanza kuja. Wakati fulani watu wanalazimishwa waende siku za ibada, wasiende kanisani, waende wapi? Waende shuleni. Umeelewa vizuri kwamba kuna mtihani, au tunaenda Jumapili, au tunaenda Jumatatu, au tunaenda Jumamosi, au siku yoyote ambayo umeikusudia kwa nia ibada. Shetani atapingana sana katika hilo, na tayari mchezo umeshaanza katika ile siku za ibada ambapo ndo shetani analazimisha watoto waende shuleni. Kwa hiyo usiruhusu mtoto wako akaenda shuleni Jumapili au Jumamosi kama wewe ni Msabato, au Ijumaa kama wewe unasali Ijumaa. Kwa sababu gani? Mfumo unaokuja tunaenda kuingia kwenye dunia mpya. Dunia mpya. Na hii dunia mpya hakutakuwepo na dini hizi ambazo unazoabudu leo. Nimelielezea sana hili swala. Hakutakuwepo na dini, sijui Mwanglikana, sijui Msabato, sijui MTAG, sijui EAGT, sijui ni nani, sijui ni. Kutakuwa na dini moja ambayo itaamuliwa na kuzimu, ambayo italazimu watu wote ndiko waende kule. Hakuna cha Muislamu, hakuna cha Mkeketi, hakuna cha Mkristo, hakuna cha nani.
Itaamuliwa dini moja. Kumbuka ulimwengu tayari umeshakaa standby kwa ajili ya tangazo la kifo hilo ambalo linaenda kutokea, ambalo litaanzia kwenye sekta zote. Shuleni kutalazimishwa, makanisani kutalazimishwa, kila sehemu kutavurugwa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, zawadi pekee ya kuachia watoto wako ni kumjua Mungu. Uwe haupo, watakuwa na amani. Uwe wapi, yani utakuwa na amani kwa sababu watoto wako watakuwa mahala sahihi. Msaada pekee sio kuwa nao karibu watoto. Msaada pekee ni kuwafundisha kuwa na Yesu ndani ya maisha yao. Wakiwa na Yesu ndani ya maisha yao, wewe popote zunguka, nenda kamaliza hata miaka 10, utakuta watoto wako wako salama. Kwa nini? Kwa sababu ndani yao wanayemjua ana nguvu kuliko wewe baba, ana nguvu kuliko mama, ana nguvu kuliko shangazi unaishi na mtoto huyo. Kwa hiyo ukimpa Yesu zawadi, ukimpa mtoto zawadi ya Yesu au zawadi ya Mungu, umempa zawadi kubwa kuliko zawadi zote. Hicho ndio kipiganie kufa na kupona. Pambana kadri uwezavyo, hakikisha mtoto hakosi ibada, hakikisha mtoto anaheshimu ibada, hakikisha mtoto anaheshimu muda wa kumjua Mungu. Niseme tu nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo. Kuwa makini na matapeli wanaotapeli kupitia Pascal Cassian. Namba zangu mimi za M-Pesa huwaga nimeweka namba tatu. Umenielewa? Namba yangu ya kwanza ni 0766998994. Hizo ndio namba zangu zote nimeanza kuzitumia toka utapeli ulipoanza, wakati natoka India au wakati nataka kwenda India, watu duniani walivyotaka kunichangia kwa kunipeleka. Walitapeliwa watu mamia mamia sana. Kwa hiyo ndio maana niliamua kuweka namba hadharani. Kwa hiyo kuna hiyo namba ya Voda 0766998994. Namba yangu ya Airtel ambayo ndio namba kuu 0688199370. 0688199370. Lakini namba yangu nyingine ya Airtel 0788871769. Hizi ndo namba zangu tatu. Hiyo ya tatu nimeiongeza tu juzi kwa sababu ya purukushani ya watu wengi, simu zinakuwa ni nyingi zaidi. Kwa hiyo ndio maana nimeongeza hizo namba tatu, na namba hizo tatu zimesajiliwa kwa majina yangu mwenyewe, Pascal Cassian Mari tatu. Kwa hiyo uwezo ukakuta kuna majina haya kwenye namba kama hizo. Kwa hiyo epuka matapeli. Mungu akusaidie ili uelewe huu ni ulimwengu wa mwisho. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Usisahau kutumia hizo namba za simu kusimama na kile ambacho nimekuelekeza. Mungu anabariki mtu anayetoa. Mkono unaobarikiwa ni ule ambao unatoa. Inawezekana unafanya biashara ufanikiwi, lakini njia halisi ya kukutana na Mungu kwenye majibu yako yote, maombi yako yote ni kutoa. Ndani ya kutoa kuna baraka za Mungu za afya. Ndani ya kutoa kuna baraka za Mungu za kupewa mawazo mapya ya kufikiri biashara. Kuna baraka za Mungu za kuwatoto, baraka za Mungu za kila kitu. Package ndani ya kutoa utapata package ya kipekee. Sasa nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.